Unaweza ukafanya tu, anakuja kushtukia tayari, ile anashtuka tayari wewe umeshamwekea.
Kashawekewa.
Sasa hapo ndipo ugomvi unapoanzia. Sasa akipiga kelele kama hivyo, watu mnaamka, kwa hiyo mnashuhudia kwamba kweli huyu amefanyiwa kitendo kama hichi. Taarifa inatolewa kwa viongozi na viongozi wanachukua hatua za kisheria kwa mujibu wa taratibu zao walizonazo viongozi wa jeshi la magereza.
Okay. Kwa hiyo unyanyasaji uliopo gerezani ndio huo watu kulawitiwa na wanyampara.
Si wote, si kwa wote, lakini hilo lipo, niseme lipo kwa baadhi ya viongozi manyampara, si manyampara wote.
Ni baadhi.
Kuna wengine ni wema tu kabisa, wanasimamia haki kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa gerezani. Unajua wale ni wasaidizi wa maaskari jeshi la magereza, wale ndio wasaidizi wao, ni viongozi ambao wanaweza kukusanya matatizo au kujua matatizo yaliyoko kwa wenzao mapema na wakayatolea taarifa kwenye uongozi na yakashughulikiwa. Sasa kama wamewekwa kuwa wasaidizi kwa wafungwa wenzao na uongozi kwa ujumla, sasa wapo ambao huwa wanakiuka zile taratibu. Nadhani hiyo maisha ya gerezani na ya uraiani yako vile vile. Hata huku nako bado unakuta kwamba kuna watu ambao hawafuati taratibu na sheria za nchi. Kwa hiyo na humo namo bado kuna baadhi ya watu wenye tabia kama hizo.
Hii hapa ni Jamii na Maendeleo, mimi ni Erasto Mashauri.